Maregea Kambi 2026. Basi ni washukuru enyi wapenzi watazamaji na wasikilizaji ambao mnaendelea kutufuatilia katika mkutano wetu huu wa makambi. Hili ni kambi la Maregea 2026 kutoka pande za Ukerewe, tukiwa kabisa tuko mbashara kupitia chaneli yetu pendwa ya Chagua Ukweli TV. Unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii ambayo utatupata Instagram kwa jina hilo hilo la Chagua Ukweli TV, lakini pia utatupata YouTube na Instagram, Facebook na Twitter. Sote tunapatikana huko kwa jina hilo hilo la Chagua Ukweli TV. Basi usikose ku like, ku comment, lakini pia subscribe ili upate kutupata kila wakati tunapokuwa tukiingia hewani. Komenti zako ndio maboresho ya chaneli yetu hii pendwa. Hivyo tupende kukualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kutoka hapa katika vipindi vya mkutano huu Maregea. Kipindi hewani ni kipindi cha Zaburi za Sifa ambacho kinatujia hivi punde, na sasa nipende kutoa utambulisho wa kwaya zetu ambazo zinahudumu nasi katika mkutano huu wa Maregea 2026. Kuna tumebahatika kuwa na baadhi ya kwaya kutoka katika makanisa yanayounda mtaa huu wa Maregea, ambayo tumebahatika kuwa na kwaya ya Nuru, lakini pia Ushuhuda kwaya na Parapanda kwaya. Pia tunao Edeni kwaya na tunao Brighters Vocal kwaya, na pia lakini tunao Injili kwaya, Tumaini kwaya, Maranatha Good News, Busunda kwaya, Makedonia watumishi pamoja na Ambassador kutoka pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Busunda. Kipindi hewani ni kipindi cha Zaburi za Sifa, lakini bila kusahau tunao Paradiso kwaya kutoka katika kanisa mama hapa hapa Maregea SDA Church. Na watakao tufungulia kipindi chetu cha Zaburi za Sifa ni Nuru Kwaya, na baada ya Nuru Kwaya watafuatia Ushuhuda, na baada ya Ushuhuda Parapanda, baada ya Parapanda itakuwa ni Edeni, na baada ya Edeni Brighters Vocal, na baada ya Brighters Vocal Injili Kwaya, na baada ya Injili Kwaya Tumaini Kwaya. Tafadhali unapokuwa unasikia ratiba hiyo uweze kuikariri kwa makini kwamba akitoka nani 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 anaingia, na baada ya Busunda itakuwa Makedonia, na baada ya Makedonia watumishi, na mwisho na baada ya watumishi ni Ambassador, na mwisho itamalizia Paradiso Kwaya. Kipindi hewani ni Zaburi za Sifa. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini kulike pia share na rafiki yako ili tupate kupata maboresho na marekebisho katika chaneli hii yetu hii pendwa. Barikiwa na Bwana unapokuwa ukifanya hivyo.
Bwana Yesu atarejea kuchukua wateule wake, watakwenda pamoja naye kuishi juu mbinguni. Watakatifu watasafiri wakiwa naye Mwokozi Yesu, na jeshi kubwa la malaika, tutafurahi milele. Tutasafiri kwa gari, gari zuri la Bwana Yesu, ambalo limetayarishwa. Tutapita kila sayari, tukienda kwa Baba mpendwa, Sifa zote, heshima, enzi na utukufu, vyote ni vyako e Bwana. Mungu muumbaji wa dunia, wastahili sifa zote, heshima, enzi na utukufu, vyote ni vyako e Bwana. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Mungu muumbaji wa dunia, mtakatifu Bwana, hata malaika juu mbinguni wanakuabudu Bwana. Mungu muumbaji wa dunia, mtakatifu Bwana, hata malaika juu mbinguni wanakuabudu Bwana. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Muumbaji wa dunia, wewe ni mwanzo na mwisho, aliyeko na aliyekuwako, naye atakayekuja. Mungu muumbaji wa dunia, wewe ni mwanzo na mwisho, aliyeko na aliyekuwako, naye atakayekuja. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi. Mtawala wa viumbe vyote, ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye enzi.
Ekirindirira okumulola Yesu mu merego olusuku lulya alibalwa kinga abasumba suruka kirira makajambo.
Echirindirira okumlola Yesu mumerego olusuku lulya alibalwa kinga abasumba suruka chirila makajambo chirila makajambo chirijunga junga kumlola Yesu chirimbana bamalaika eyo chililya kunenda yomkama weswe ebiryo byobuhanga bwakajambo chirijunga junga kumlola Yesu chilimbana bamalaika eyo chililya kunenda yomkama weswe ebiryo byobuhanga bwakajambo. Lilibekonderwa okukinga mulwire mumusigwa omukisya weswe eyo chitalifwa nolobulwae uli chilila makajambo. Lilibekonderwa okukinga mulwire mumusigwa omukisya weswe eyo chitalifwa nolobulwae uli chilila makajambo chilila makajambo chilijunga junga okumlola Yesu chilimbana bamalaika eyo chililya kunenda yomkama weswe ebiryo byobuhanga bwakajambo chilijunga junga okumlola Yesu chilimbana bamalaika eyo chililya kunenda yomkama weswe ebiryo byobuhanga bwakajambo chilila makajambo chilila makajambo chilila makajambo.
Tunatembea baharini, twaelekea kule nyumbani. Kweli pwani yetu sio mbali, karibu tutafika nyumbani. Tunatembea baharini, twaelekea kule nyumbani. Kweli pwani yetu sio mbali, karibu tutafika nyumbani. Nyumbani kwetu kuna makao mema, nuru yake yapendeza. Tutaimba wimbo na kurukaruka kama Miriam alivyoimba. Nyumbani kwetu kuna makao mema, nuru yake yapendeza. Tutaimba wimbo na kurukaruka kama Miriam alivyoimba. Japo mawimbi yatupiga, Japo mawimbi yatupiga, tunayo kweli fimbo ya chuma, aha, iko mbele yetu yapasua. Karibu tutafika nyumbani, nyumbani kwetu kuna makao mema, nuru yake yapendeza. Tutaimba wimbo na kurukaruka kama Miriamu alivyoimba. Nyumbani kwetu kuna makao mema, nuru yake yapendeza. Tutaimba wimbo na kurukaruka kama Miriamu alivyoimba. Nyumbani kwetu kuna makao mema, nuru yake yapendeza. Tutaimba wimbo na kurukaruka kama Miriamu alivyoimba.
Mawinguni, mawinguni, atakuja nalo kundi la malaika watakatifu kuchukua walioshinda. Atatokea pasipo dhambi kwa utukufu wa Baba, na tutamwona mfalme wetu. Mawinguni, mawinguni, atakuja nalo kundi la malaika watakatifu kuchukua walioshinda. Atatokea pasipo dhambi kwa utukufu wa Baba, na tutamwona mfalme wetu. Tutamwona, tutamwona Bwana, Alfa pia na Omega, tukafurahie mji aliyotuandalia, tukaishi naye, tukila vinono vya mji, itakuwa furaha milele. Tutamwona, tutamwona Bwana, Alfa pia na Omega, tukafurahie mji aliyotuandalia, tukaishi naye, tukila vinono vya mji, itakuwa furaha milele. Itakuwa furaha ajabu tutakapomwona Bwana kwa utukufu akirejea, tutafurahia ushindi. Huzuni kwao wanaopotea, watakosa mji ule, mbinguni itakuwa ni shangwe kuu. Itakuwa furaha ajabu tutakapomwona Bwana kwa utukufu akirejea, tutafurahia ushindi. Huzuni kwao wanaopotea, watakosa mji ule, mbinguni itakuwa ni shangwe kuu. Tutamwona, tutamwona Bwana, Alfa pia na Omega, tukafurahie mji aliyotuandalia, tukaishi naye, tukila vinono vya mji, itakuwa furaha.
milele. Tutamwona Bwana, Alfa pia na Omega, tukafurahie mji aliyotuandalia, tukaishi naye, tukila vinono vya mji, itakuwa furaha milele. Tutamwona Bwana, Alfa pia na Omega, tukafurahie mji aliyotuandalia, tukaishi naye, tukila vinono vya mji, itakuwa furaha milele.
Ambaye ataleta somo zuri sana litakalo tubariki na litakalo bariki mioyo yetu. Sina la ziada na tufumbe macho tuombe kuhitimisha kipindi hiki. Baba mwema mtakatifu ukete juu, masaa haya tunapotamatisha kipindi hiki, tunaomba utujalie rehema na nehema. Pale tulipoenenda kinyume katusamehe, lakini pale tulipofanya vema katuzidishie. Tunakikabidhi kipindi kinachofuata mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Sina la ziada, nikukaribishe katika kipindi cha hotuba kuu na Mungu akubariki. Kutafakari neno la Mungu kupitia kwa pasta atakayetulisha neno mchana wa leo. Sisi ni Chagua Ukweli TV, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Ukweli TV utatupata. Tunashukuru kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia katika channel yetu ya Chagua Ukweli, lakini wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji uliyeko mahali hapa na pembeni mwa maeneo haya, tunakualika sasa tuweze kujongea pamoja kwamba tupate mibaraka. Hata kama unasikia baadaye tutakuja tutoe namba zetu. Wewe utakaye kuwa una swali la kuuliza nini ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya mkutano wa Maregea 2026. Basi ni kipindi cha hotuba kuu. Tutawakaribisha praising team ambao watakuja kutukaribishia wahudumu wetu kwa siku ya leo na ule wimbo nambari 212, lakini pia wimbo wetu wa mkutano ni wimbo nambari 161, na wahudumu ambao ni waimbaji watakaotuhudumia katika ibada ya muda huu tena ni kwaya ya Tumaini. Sina la ziada, basi amani ya Bwana na iwe pamoja nanyi.
Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Simame na wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe uliye Mungu, wewe uliye kimbilio letu, wewe ambaye ni msaada unaonekana wakati wa mateso, ndiye ambaye katika makambi ya mwaka 2026 wana Malegea tunatamani tuenende tukikusubiri wewe. Baba, ninakusihi ibada ya mchana wa leo, nena nasi maneno ambayo yatatufanya tusikate tamaa, tubaki tukikusubiri hata kama tunapita katika mapito magumu, hata kama tunapitia uzoefu mgumu, hata kama ni magonjwa, sisi bado tutakusubiri wewe. Nena nasi mchana wa leo kupitia nyimbo za waimbaji. Nena nasi kupitia nyimbo ambazo tutaimba congregation, tutaimba watu wote. Nena nasi kupitia neno lako ambalo leo umeamua kutulisha. Leo tuombavyo tukiamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize maandiko matakatifu yanayotoka kitabu cha Luka sura ya 21 fungu la 28. Nayo yanasema kwamba basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mungu abariki neno hili katika jina lake Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama sote kwa furaha kubwa na nguvu nyingi katika Yesu Kristo na wimbo namba 161, piga panda ya makelele. Vijana wetu praising team, karibu mtuongoze katika wimbo huu.
Piga panda ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itowe mwangwi sana virima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufiria, Yesu yuaja tena.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi hofu tuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tupige magoti tupate ombi. Yesu mtakatifu ishe juu mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakuja mbele yako wana na binti zako tukiwa na shida na haja za kupata utukufu kutoka kwako. Baba, tuzingire kwa uvuli wako wa malaika watakatifu, ili tunaposikia sauti kutoka kwa mtumishi wako Baba, sauti hii uliyomwelekeza kuja kuinena mbele zetu katika kutano hili iwe sauti ya uponyaji, sauti inayotuimarisha na kuleta matumaini ndani yetu. Hatimaye Kristo unapokuja tuweze kukulaki mawinguni. Tunajikabidhi kwako tukiomba sasa Roho wako Mtakatifu anene nasi. Tunaomba kwa imani kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Mkome, umepungukiwa nini hujapunga mkono? Punga mkono kama una furaha. Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu kutupa nafasi ya mchana wa leo kuja mbele zake tena katika ibada ya siku ya leo. Furahini katika Bwana, haleluya. Tumefikiwa na wageni wetu kama ambavyo tumeona na tumeshuhudia baraka, na kwa muda mfupi sana naomba nichukue fursa hii kutambulisha, kwa kuwa basi siku ya leo ndiyo siku ambayo tumekutana, ni vyema tutambulishane. Tunao wazee wetu wa makanisa ambao wako mbele yetu na wamefanya kutano hili kuwa hapa, maana wamehamasisha sana kambi hili kuwa namna hii. Wazee wa makanisa wote na wakuu wa makundi na waazini na makarani, pungeni mikono mkisimama. Punga mkono mkisimama. Mungu awabariki sana. Kiongozi wetu, au ndio wazee wa makanisa baadhi na wakuu wa makundi na waazini na makarani. Lakini pia tunao makaimu wachungaji wawili katika mtaa wetu wa Malegea. Kaimu mchungaji Mwalimu Victor sijamuona yuko wapi, atakuwa kwenye majukumu. Tunaye hapa kwa sasa mzee Yoeli, simama upunge mkono. Mungu akubariki sana. Huyo anapunga Kijamaika, ndivyo anavyosema huwa anapunga Kijamaika. Lakini pia tunao nisije nikasahau, ninaye karani wa mtaa. Makarani wa mtaa wako wawili, maana ni kosa kumtambulisha kaimu halafu karani asitambulishwe, na wakati ndiye anakaria mabaraza yote, mwisho atakataa kuja kwenye vikao. Karani wa mtaa, punga mkono, simama upunge mkono rafiki yangu. Anamtafuta mwenzake lakini ndiye yeye yupo. Mbarikiwe sana Tumaini Manyasi.
Tunaye mwazini wa mtaa ambaye pia yuko katikati yetu, amepiga suti nzuri kabisa, na naona mwenye kamera namwelekeza kwake, anaitwa Baraka Matindi. Simama upunge mkono. Huyu ndiye mtunza hazina wetu wa mtaa. Mungu akubariki sana. Wapendwa, baada ya kutambulisha hivyo, naomba mnipe nafasi ya kutambulisha kwaya zetu zilizoko mahali hapa. Tunazo kwaya karibia 8. Tuna bahati kila kanisa lina kwaya. Kwaya ya Kigara haijafika, maana kwaya ya Kigara ndio washiriki, na hivyo tunatambua uwepo wao hata kama hawajafika mahali hapa. Haleluya. Na hivyo sasa tunaomba kutambulisha kwaya ya Maande. Simameni mtupungie mkono watu wa Maande. Mungu awabariki sana. Hilo nalo ni jeshi kubwa. Semeni amina kwa ajili yao. Kwaya ya Buramba, simameni mtupungie mkono. Buramba, Buramba, Buramba. Mungu awabariki sana. Hao wana wimbo wao unaohusiana na Babeli, wanauimba vizuri. Lakini pia kwaya ya Maregea, tusimame tupunge mkono tunapofanya utambulisho huu maalum. Mungu awabariki sana Maregea, mnatubariki kwa uimbaji wenu mzuri, tunabarikiwa sana. Tunayo kwaya ya Namagondo, Namagondo tusimame tupunge mkono. Mungu awabariki sana kina mama, pamoja na hayo mumesema tutamtumikia Bwana. Tunayo kwaya ya Kilimabuye, watu wa Kilimabuye mnatubariki, simameni mpunge mkono. Mungu awabariki sana, haleluya. Tunayo kwaya ya Bukanda. Bukanda simameni mtupungie mkono. Bukanda punga mkono. Mungu awabariki sana. Lakini Bukanda ni kundi la Busunda, na hivyo Busunda pia kwaya simameni mtupungie mkono. Simama mpunge mkono. Mungu awabariki sana. Tunayo kwaya ya Paradiso, simama mpunge mkono Paradiso. Na ninyi ni vyema tuwatambulishe Paradiso. Mungu awabariki, ni vijana wetu. Tunayo kwaya Makedonia, simameni mpunge mkono. Hao ni vijana kutoka Buramba. Mungu awabariki sana. Kwa utambulisho huo imetosha kutambua kwaya zetu na za vijana na kwaya kubwa. Mungu awabariki sana. Na hivyo inanipasa sasa kutambulisha makanisa kwa ufupi. Kanisa la Kigara wapo katikati yetu. Kigara msimame mtupungie mkono. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hao ni Kigara wakiongozwa na Mzee Habeli. Kanisa la Maande simameni mtupungie mkono wote na waimbaji wenu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kanisa la Buramba simama mtupungie mkono. Mungu awabariki sana. Naona watu wa Buramba wamekaa eneo la Maande. Ameni, tokeni huko. Nimemaliza. Kanisa la Maregea simameni mtupungie mkono. Mungu awabariki sana. Jamani, tunataka tukisema Maande, Maande yote ishie hapo. Haleluya. Tukisema Maregea kwamba mtusalimie, watokee sehemu moja. Sio tena tuanze kuona mwingine anatokea huku mwingine huku, ni aibu. Na tumeweka mistari hiyo ili muishi kulingana na jinsi tulivyo. Tunataka kambi letu lilete ladha hata katika mkao, na hivyo msiharibu. Kanisa la Namagondo simama mtupungie mkono. Haleluya. Na wale ambao wamekaa kule Namagondo wajasimama ni watu gani? Waame haraka. Kipindi napoendelea na utambulisho. Kanisa la Kilimabuye simameni mtupungie mkono. Hebu simameni vizuri. Watu wa Kilimabuye endeleeni kusimama. Na wale ambao hawajasimama wametoka dunia gani? Rudini eneo lenu. Na ninaposema hivyo, mkuu wa kambi fanya hilo jukumu, pita huko waame hao watu. Tumetengeneza kambi letu, hatutaki kuvunja sheria za kambi. Mungu awabariki kwa kuwa mnatii. Fanyeni haraka kabla hamjachukuliwa na kamera. Fanyeni haraka, kamera inaenda kuchukua. Mtaaibika, fanyeni haraka. Mtaaibika, kamera hiyo inamulika. Fanyeni haraka kabla hajaachia. Bwana achia kamera hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu hawataki kuaibika, Pastor Kikiwa, wameamua kuhama haraka kabla jamaa hajaachia kamera. Basi imetufanya kutambulisha Kilimabuye. Sasa punga mkono msimame, tujue watu wa Kilimabuye. Mungu awabariki sana wakiongozwa na Mzee Charles. Mungu awabariki sana, na tusalimiane na watu wa Busunda wote na kundi likiwemo, simama mpunge mkono. Mungu awabariki sana. Tusalimiane na watu wa Murezi, punga mkono. Mungu awabariki sana. Tunabarikiwa na kutano lote. Haleluya. Baada ya utambulisho huo, basi Imenifanya kumtambulisha mwinjilisti wetu aliyefika siku ya jana, Mzee Serere, kiongozi mpanda milima. Wewe unatubariki sana na asubuhi umetubariki, tunafurahia huduma yako. Punga mkono mzee wangu. Mungu akubariki sana. Umenilea katika idara ya uinjilisti na mimi leo niko hapa na ninapokuona huko hapa ninabarikiwa sana. Lakini pia tumefikiwa na mchungaji Toto, Pastor, karibu pia upunge mkono tu, yatosha kupunga mkono maana umeshatulisha neno la Bwana. Na mbele yenu tunaye mchungaji Haruni Kikiwa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya wakili katika jimbo letu la Mara. Tunamshukuru Mungu kubarikiwa na mchungaji Kikiwa na mchungaji Toto na mwinjilisti, na tukingoja mchungaji mwingine anapokuja katika mikutano hii. Baada ya utambulisho huu, niombe kwaya ambayo inakuja kutuhudumia kwa uimbaji ije kwa haraka. Wapendwa, tuko tayari kubarikiwa na mchungaji Kikiwa. Kama tuko tayari tupunge mikono kwa nguvu kabisa. Haleluya! Mungu ametuheshimisha. Leo tuna kiongozi kutoka jimboni. Tumulee na tumwombee, haturishe neno la Bwana na jina la Bwana litatukuzwa sana. Niliyesimama kama sehemu ya utambulisho ni mchungaji Kajale Kayumba, mtaa huu wa Malegea ninauongoza kwa njia ya kuchunga. Mungu awabariki sana tunapoendelea kubarikiwa na vipindi vyetu. Tunaye mzee wetu ambaye ametusomea fungu kuu na kutoa ombi. Mzee Marinzagi, Mungu akubariki sana. Niliposimamisha wazini nikazani huko kule umesimama. Kumbe alikuwa hapa. Simama upunge mkono. Mungu akubariki sana. Karibu katika ibada ya mchana wa leo.
Hukumu yaja, ndugu, utasimamaje wewe kwa siku hiyo? Je, utakimbia au utasimamaje wewe kwa siku hiyo? Hukumu yaja, ndugu, utasimamaje wewe kwa siku hiyo? Je, utakimbia au utasimamaje wewe kwa siku hiyo? Subira yao wateule ni kwenda mbinguni, subira yao wateule ni kuishi milele, subira yao wateule ni kwenda mbinguni, subira yao wateule ni kuishi milele. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Jipeleleze siku hiyo na itakapofika utaingia mji wa Mungu Baba. Wataingia walo safi peke wenye imani. Jipeleleze siku hiyo na itakapofika utaingia mji wa Mungu Baba. Wataingia walo safi peke wenye imani. Subira yao wateule ni kwenda mbinguni, Milele, subira yao wateule ni kwenda mbinguni, subira yao wateule ni kuishi milele. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Dhambi za siri zitaletwa kwenye hukumu hiyo, itakuwaje? Mizigo ya dhambi zote zote zisizoungamwa kweli na zitaletwa. Dhambi za siri zitaletwa kwenye hukumu hiyo, itakuwaje? Mizigo ya dhambi zote zisizoungamwa kweli na zitaletwa. Subira yao wateule ni kwenda mbinguni, subira yao wateule ni kuishi milele, subira yao wateule ni kwenda mbinguni, subira yao wateule ni kuishi milele. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso. Kinyonge hakitaingia, kichafu wala machukizo, ni furaha tele kwa washindi jijini paradiso.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapongeza mafundi mitambo, tunawaombea. Sisi kazi yetu itakuwa ni kutumia maiki, nyie kazi yenu ni kuziratibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kinyonge hakitafanya nini? Hakitaingia. Hivi sasa ni saa 6:06 na aliye mbele yako ni mkurugenzi wa uwakili. Sasa hili nalo ni jaribu. Pale mkurugenzi wa uwakili anapokwenda alafu akachelewesha watu kwenda kula. Sasa mniombee, kwa maana maandiko yamesema jaribu haliji ila ambalo liko ndani ya uwezo. Na mimi naamini hili liko ndani ya uwezo. Kwa dakika hizi chache nimshukuru sana mchungaji wetu wa mtaa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya toka siku ya Ijumaa alipofungua mikutano hii kwa mahubiri moto moto. Haleluya. Mchungaji Kajale Kayumba, Bwana akubariki sana, kwa sababu umejitoa. Pamoja na kwamba wewe ni mwenyeji, lakini bado ulisimama na kuhubiri mpaka tulipofika. Bwana akubariki sana. Ninaendelea pia kuwashukuru wachungaji wenzangu, mchungaji Toto, Bwana akubariki sana kwa kipindi cha mafundisho makuu. Kipindi cha mafundisho makuu. Umegusa mambo ambayo ni hitaji letu. Na naamini mpaka kuja kumaliza tutakuwa tumebarikiwa na maswali mengi yatakuwa yameshajibiwa. Kwa dakika hizi chache nisisahau wale ambao hamkuwepo asubuhi, mwenyekiti wetu wa conference Mchungaji Joseph John Matongo anawasalimu sana. Anawasalimu sana. Unajua mimi sijawahi kufika hapa, lakini aliniambia mkurugenzi wa uwakili na majengo kule kuna mambo makubwa, na mimi nayaona hapa. Yaani ukiangalia hiki kibweta unasema kweli Uadventista ulianzia hapa. Haleluya! Haiwezekani Uadventista uanzie hapa alafu kakibweta kaajabu ajabu. Hiki kibweta kinaonyesha ya kuwa Yesu Ukerewe alitua hapa ndipo akazunguka maeneo mengine. Haleluya! Alafu ninaona pale kuna jengo pia zuri linakuja. Pastor ameniambia kuna mpango wa kuweka kivuli hapa, kivuli yani kupendeze. Haleluya! Mimi napenda majengo. Nimekuwa mchungaji toka darasa la 4. Mimi nimeanza uinjilisti wa vitabu nikiwa darasa la 4. Nimeanza kujitegemea kwa maokoto nikiwa darasa la 4. Hello? Wainjilisti wa vitabu msimameni. Wainjilisti wanajeshi mko wapi? Mimi nimekuwa mwinjilisti toka darasa la 4. Niwatie moyo vijana kuanzia Adventurer, Pathfinder, mabalozi, vijana wakubwa, ingieni katika idara ya uchapishaji. Ni idara ya muhimu ambayo inatengeneza watendakazi. Mwinjilisti barikiwa. Nimekuwa mwinjilisti nikiwa mshiriki pale kanisa la Temeke, mahali ambapo ndipo nilikobatizwa. Mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini nilikuwa sio Mwadventista Msabato. Sababu hatui Waadventista kwa kuzaliwa. Halo? Kwa nilikuwa tu mule namshangaa baba anahubiri, anazunguka. Na baba yangu naye hakuwa Mwadventista kwa kuzaliwa. Yeye alikuwa Mlutheran kwa sababu baba yake baba yeye alikuwa mchungaji wa kanisa la Lutheran. Kwa hiyo baba yangu ni mtoto wa mchungaji wa kanisa la Lutheran. Lakini pia baba yangu ni mjukuu wa mchungaji wa kanisa la Lutheran. Yeye akaokolewa na kitabu cha Danieli na siku zetu. Idara ya vitabu ndiyo iliyomleta kwa Yesu. Na nimefurahi kusikia ya kwamba katika makambi haya tutasambaza vitabu. Haleluya! Watu waokolewe. Baba alipopokea kile kitabu, kwanza alikiona kwa baba, yani kwa babu yangu ambaye ni baba yake, akakichukua akakisoma, hakukielewa akakiacha. Miaka ilipoenda akakichukua tena akakisoma, akakielewa, akaanza kuuliza maswali kwa babu yangu. Anauliza maswali, mbona tunaabudu siku ya Jumapili? Mbona Biblia inasema habari ya Sabato ya siku ya saba? Mbona tunabatiza watoto kwa kunyunyiza? Mbona zikawa nyingi? Wakati huo babangu alikuwa mkuu wa shule, wasomi wa zamani. Hello? Alipompokea Bwana wa Sabato, akaacha ukuu wa shule, akaamua kuwa mwinjilisti wa vitabu. Wale wazee wa zamani, zamani Tanzania ilikuwa ndogo hii, alikuwa anaitwa, sio alikuwa anaitwa kwa sababu bado yupo hai, Nehemia Elias Kikiwa. Kwa alipofanya uinjilisti wa vitabu ndipo baadaye akawa nani? Mchungaji. Vitabu vina nguvu.
Mwambie rafiki yako, vitabu vina nguvu. Kwa katika makambi haya ambayo yana kauli mbiu inayosema nitakwenda nikifanyaje? Huwezi ukamsubiri Yesu wakati marafiki wanapotea, wakati majirani wanaangamia, wakati wavuvi wenzako wanaangamia, wakati watoto wako wanaangamia. Ni lazima uchukue muda, ni lazima uchukue fedha, ni lazima uchukue kila kinachowezekana watu waokolewe. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na lile fungu la 30 mpaka 32 ndiko ambako tutapata tafakari na hatimaye tutakwenda kwa ajili ya mapumziko, tutakwenda kwa ajili ya kualika watu katika makambi haya. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 fungu lile la 30 hadi 32, maandiko yanasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tafakari kwa dakika hizi chache inatoka katika uzoefu wa Yesu. Yesu alipokuwa duniani akihubiri nyumba kwa nyumba, akihubiri bara mpaka bara, akihubiri kila mitaa, maandiko yanasema ya kwamba Wayahudi wakamwamini, Wayahudi wakamwamini, na sasa wamemwamini Yesu. Anawaambia, ninyi Wayahudi mnaodai kuwa mnaniamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Natamani katika mikutano hii tuelewe ya kwamba Bwana amekusudia katika mikutano hii kutukumbusha mapito ya zamani, kutukumbusha maelekezo yake, ili na sisi tuwekwe huru na kweli ambayo Yohana 17 fungu la 17 anasema uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Katika makambi haya njoo na daftari, katika makambi haya njoo na Biblia, katika makambi haya njoo na kitabu cha nyimbo, katika makambi haya njoo ukiwa umejiandaa kupata neno. Haleluya, neno la Mungu. Wakati kwaya inaimba, andika jumbe za nyimbo, kwa sababu wana waimbaji ni wahubiri pamoja nasi, waimbaji ni wahubiri pamoja nasi. Yesu aliwatazama Wayahudi, wanamwambia tunakuamini, wanamwambia Yesu tunakuamini, lakini hawa wanaonekana hawakuwa tayari wala hawakukaa katika neno, katika neno, katika neno, katika neno. Na hili ndilo tatizo ambalo leo linatukumba wachungaji, leo linawakumba wainjilisti, leo linawakumba watumishi wa serikali, leo linawakumba wakulima, leo linawakumba wanafunzi, leo linakumba dunia nzima. Eti nitakwenda nikimsubiri Yesu, wakati neno la Mungu umeliacha, wakati neno la Mungu nimeliacha, wakati neno la Mungu tumeliacha. Naomba niwaambie mchana wa leo, tunapoanza Utangulizi wa masomo ambayo Bwana amenituma hapa ili yanisaidie mimi na ninyi. Naomba turudi katika neno, turudi katika neno, turudi katika neno. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mmoja alinishangaza sana. Ananiambia ya kwamba unajua katika mlima Sinai Mungu aliwapa Waisraeli amri 10. Alinishangaza sana. Nikajiuliza, hivi huyu mtu anajielewa? Hivi kuna haja ya mtu kwenda hata shule ya msingi ili aelewe vizuri? Naomba nikwambie, ifike wakati katika mikutano hii tuende kuelewa kila kilichobadilishwa, kila kilichoharibiwa, maelekezo yaliyo kinyume na Biblia. Sikia, unajua niliambiaje mchungaji? Unajua kanisa la Waadventista wa Sabato ninyi hamuelewi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi. Sabato walipewa Wayahudi. Sabato walipewa Waisraeli. Unajua, nikitafakari yanayoendelea leo duniani. Leo kuna watu wameshatangaza mwaka 2030 ngapi? 31. Yesu anafanyaje? Kumbuka pia walitangazaga mwaka 2000 mwisho wa nini? Ilikuwa dunia yao ikaisha. Ya kote inafanyaje? Inaendelea. Natamani katika mikutano hii, kama kuna jambo ambalo tunapaswa kuliomba ni nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kukaa katika neno, ili neno lituweke huru dhidi ya udanganyifu. Unajua, ukiangalia Kutoka 20 fungu lile la pili na kuendelea, amri ya kwanza anasemaje? Usimtaje bure, eh? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nani anaambiwa huyo? Mwisraeli. Hello? Nataka unielewe. Ambaye amejisahau, amesahau ya kwamba kuna wakati Mungu aliumba. Mwisraeli amesahau ya kwamba hii dunia haikutokana na uibukaji, hii dunia iliumbwa. Ndio anaambiwa, wewe Mwisraeli usiwe na miungu mingine ila nani? Amri ya pili, Mwisraeli usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mwisraeli. Amri ya tatu, Mwisraeli usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, niwaulize, anapewa sabato au anakumbushwa? Je, Mwisraeli alipewa sabato au hakupewa? Nawauliza, kwa mujibu wa fungu hili, Mwisraeli alipewa sabato au hakupewa? Alipewa. Hebu tusome vizuri. Alipewa. Alipewa. Alikumbushwa. Mwambie rafiki yako alikumbushwa. Unajua wazee wa kanisa ni lazima tuelewe ya kwamba shetani kacheza na akili zetu. Utazuia sabato ni ya Wayahudi, sabato ni ya Waisraeli. Sikiliza, sabato haijawahi kuwa ya Wayahudi, sabato haijawahi kuwa ya Waisraeli, ila sabato Waisraeli walikumbushwa sabato ambayo alipewa mwanadamu. Haleluya!
Hivi tunaelewana? Amri ya kwanza wanaambiwa, ya pili wanaambiwa, ya tatu wanaambiwa, ya nne wanafanyaje? Kama umenielewa punga mkono. Kwa natamani ndugu zangu ieleweke wazi ya kwamba Sabato hawakupewa Waisraeli. Sabato Waisraeli waliikuta ila wakaisahau. Sabato ilikuwepo toka uumbaji, ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mwanzo sura ile ya pili ndipo anasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba akafanyaje? Myahudi alikuwepo. Myahudi alikuwepo. Mwisraeli alikuwepo. Ninaomba wahubiri wenzangu, tunapohubiri juu ya Sabato tuitenganishe kabisa na Myahudi. Myahudi anakumbushwa kwa sababu alisahau, lakini Sabato sio ya Myahudi wala haijawahi kuwa ya Myahudi. Anasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uita, siku sitafanya utende mambo yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Waisraeli. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Waisraeli, ya Bwana Mungu. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wala mtumwa wala mgeni aliye ndani ya malango. Ni kwa nini Mungu ninasema ya kuwa siku ya saba ni Sabato yangu? Ndipo anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini. Anamkumbusha huyu Mwisraeli aliyesahau, anamkumbusha huyu Myahudi aliyesahau ya kuwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Haleluya. Waisraeli walikumbushwa. Kwa hiyo mtu akikwambia Sabato ni ya Wayahudi, ya Waisraeli, muongo. Hello. Hello. Wapendwa katika Bwana, makambi haya yamekusudia kuturejesha katika neno, kuturejesha katika mapito ya zamani, kuturejesha katika makambi haya. Hatutasema maneno yetu, mchungaji Toto hatasema maneno yake, waimbaji hawataimba maneno yao, sikia, wataimba neno la Bwana. Tutatamka neno la Bwana. Haleluya. Na ikitokea kuna anayeleta neno lake, kuna muda wa maswali. Tuulize swali, atuambie ametoa wapi, na je hayo mafundisho yanatoka juu au kwa shetani? Hiki sio kizazi cha kwenda tu giza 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 giza. Unajua rafiki zangu wa Malegea, Bwana amekusudia huu mwaka aweze kuleta uamsho wa kweli katika maisha yetu. Yesu aliposema akiwaambia Wayahudi, ninyi mlioniamini mkikaa katika neno. Tatizo sio kuja kusali, tatizo ni kukaa katika neno. Tatizo sio kuja kwa ibada, tatizo ni kukaa katika neno. Unajua leo hata wachawi wanakuja kwa ibada, lakini hawajakaa katika neno. Leo hata wengine wamekuja kwenye makambi ili kupata mademu na michepuko. Yesu anasema mkae katika neno, nikae katika neno, tukae katika neno. Natamani katika mianzo hii, hakikisha kila linalotoka katika neno, mwambie Bwana nisaidie, tengeneza maisha yangu, leta badiliko. Yaani ninapendekeza makambi haya yasiwe ya kawaida, makambi haya yalete badiliko Katika maisha yetu, badiliko katika ndoa zetu, badiliko katika ujana wetu, badiliko. Unajua, siku moja nilipanda gari wanaita IT, zile gari ambazo zinanunuliwa hivyo zikishuka bandarini wanapopeleka Zambia wanaziita IT. Nikapanda, nikiwa ndani ya ile gari, yule dereva akapiga nyimbo nzuri. Nikasikia mwenzangu mmoja anasema, I say, Wasabato na wakubali sana, Wasabato na wakubali sana, nyimbo zao nzuri. Hello? Hello? Mmoja akasema mimi nasoma chuo na Wasabato. Hello? Lakini nilipomfuatilia nikagundua anaosoma nao sio Wasabato, ni Waadvento. Kuna tofauti ya Waadventista na Waadvento. Akasema Wasabato bwana hawafanyi mtihani siku ya Sabato, wako tayari wafukuzwe chuo. Hello? Akasema mdau hajui kama mimi ni mchungaji wa Sabato. Nilipataka demu moja, demu la Kisabato. Nani hapa ni demu wa mtu? Anyoshe mkono, demu wa mtu. Nilipata demu la nini? La Kisabato. Sasa nilipo litokea Jumamosi, nikaniambia niko kwa ibada, subiri Sabato ifanyaje? Hello, subiri Sabato ifanyaje? Wapendwa, hivi nikuulize, unaweza ukaenda ukimsubiria Yesu wakati maisha yako ni rangi mbili, wakati maisha yako ni tetracycline? Yaani ikifika muda wa Sabato umekaa mnyenyekevu kwa chama tata magoti mpaka chini, moyo umesimama. Hello? Unajua hii tamaduni ya magoti hata sisi kwetu, mimi ni Mbena kule Njombe, sisi nadhani magoti yanaweza kazidi hata kwenu, sababu sisi ukipeleka maji kwa mwanaume kama wewe ni wa kike utapiga magoti, utasubiria mpaka amalize kunywa. Kama anakunywa taratibu, wewe unatulia hapo hapo chini. Nikasema mama, hivi ni kweli heshima? Yaani anafurahia? Akaniambia wengine hata wafurahii, ni tamaduni tu. Anakupigia magoti, moyoni anakung'onga. Hello? Sijasema nyinyi, nasema kule kwetu Njombe. Wanyalukolo, kina Mwagito na kina Segito. Leo katika utangulizi ninatamani ili niende na muda nikusisitizie, tumekuja na maelekezo ya Bwana, tumekuja na mafundisho kutoka katika vitabu, neno la Bwana, ambacho hii Biblia ndiyo msingi wetu, mwongozo mkuu wa imani ya kila mwanadamu. Ninakupendekezea makambi haya kama Yesu alivyosema, kubali kukaa katika neno ili neno likuweke huru. Ikiwa namwambia Mungu nisaidie, natamani katika makambi haya nipate badiliko, katika makambi haya leta badiliko katika maisha yangu. Masomo yote yatakapotolewa wakati wa mgawanyiko, wakati wa mgawanyiko, wakati wa mafundisho makuu, wakati wa vipindi vya unabii, wakati wa vipindi vile vya uwakili, kila kipindi Baba leta badiliko katika maisha yangu. Ikiwa ni nia yako, simama tunapokwenda kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, masaa haya ya mchana tumetafakari kidogo maelekezo yako ya kwamba kusema ya kuwa tunakuamini haitoshi ikiwa hatukai katika neno lako. Baba, ninakusihi kila mmoja wetu tumesimama tukiomba nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ili makambi haya yalete badiliko la kweli katika Maisha yetu. Makambi haya yalete uamsho wa kweli, na Baba, makambi haya yawe sababu ya uchumi wetu kukua, yawe sababu ya ndoa zetu kuwa na amani. Makambi haya yawe sababu ya vijana kuishi maisha matakatifu. Makambi haya yawe sababu ya mafanikio katika nyanja zote, ikiwepo na ya kwanza, nyanja ya kiroho. Mtazamaji anayetufuatilia, ninakusihi Kristo mpatie baraka zako. Yaani kwa kuhudhuria makambi haya akiwa eneo lolote mahali alipo, Baba, baraka unapozimwaga katika makambi haya, mwaga pia katika familia yake, biashara yake, mashamba yake, uvuvi wake, katika kazi zake za mikono. Ndivyo tuombavyo tukiamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.